Baada ya kikao cha jana kukosa kufanyika kwa sababu shahidi hakuweza kufika mahakamani kwa wakati uliofaa,
Ya kwamba nasema ukweli.
Shahidi wa 13 wa mashtaka alianza kutoa ushahidi wake leo akieleza mahakama kuhusu uhasama kati ya Wakalenjin na Wakikuyu uliochochewa na harakati za kutafuta katiba mpya mwaka 2005.
Walisema hiyo katiba ni ya Kibaki, wakasema Wakikuyu ni wengi sana, na iwapo hiyo katiba itapita, hakuna mtu ataruhusiwa kuwa na zaidi ya eka 30. So wachunge sana hiyo katiba isije ikapita, wasije wakanyang'anywa mashamba zao.
Uchungu wa kunyang'anywa mashamba ukiendeleza naye Sang kwenye kipindi chake cha redio ambapo Rais Uhuru Kenyatta, Raila Odinga na Ruto walichangia wakipinga katiba.
What did Mr. Sang say about what his thoughts were if the constitution was passed?
Mashamba yatapewa Wakikuyu. Kisha alionyesha ubaya sana, wasichana wakioleweka watarudi kudai mali kwao. Walikuwa wanatutusi wakituambia President Kibaki anataka hii katiba ipite kusudi nyinyi mpate mashamba, kwa sababu mmezaana kama panya, hakuna mashamba ya bure hapa.
The Kalenjins would lose their land.
Watoto wa mjomba, our cousins, watafaidika. Watoto wa mjomba ni Wakikuyu.
Kijoto cha uchaguzi wa mwaka 2007 kilipoingia, shahidi huyo alisimulia maneno ya uchochezi aliyoyasikia Henry Kosgei, Raila Odinga wakitamka akiwa pembeni mwa uwanja wa Kipchoge Keino.
Bwana Kosgei alisema washikane wote watoe utawala wa kabila moja. Akasema Wakikuyu wakipatiwa tena nafasi ya kutawala nchi watawakojolea. Umati ulijawa na furaha, wakafurahi na kupiga makofi. Wakati pia Raila alirudi kuongea na kusema iwapo watajaribu kuiba kura wataona tsunami, na by that time jina la tsunami likaanza hapo na likang'oa nanga sasa.
Shahidi huyo alisema kuwa madiwani wa eneo la Kapsabet walikuwa wakiwaeleza Wakikuyu watasafirishwa kwenda kuishi na Rais mstaafu Mwai Kibaki, wakiashiria mkoa wa Kati, wakiwataja kama maadui. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.